Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting us from. Welcome to our live stream. Leo niko na mrembo, one of my fans, anatoka, unatoka wapi?
Busia, sio port.
Anatoka Wapi? Ziwa Sio Port.
Sio port. Eh.
Hey, karibu sana kwa show guys. Hakuna kitu kizuri kama saa zile nimepata one of my fans anakuja all the way from Busia mpaka Nyamira. Nimefurahi sana by the way. Nataka nita introduce mgeni nikiona watu wameingia. Kama kawaida tutafanya shout out for the first 30 people. Manze, kuna demu Kenya amezalia kwa Mwarabu na mtoto ni wa kijana ya boss. Umeendaje? Unacheka. Ni kubaya. Guy, somebody is calling na nataka kufanya show guys.
Sana.
Niko busy saa hii. So kuna demu okay. So imeingia ai watu 43 na sijafanya shout out.
Imagine. Hey, leo.
Leo tunatafuta tu network ndio inatusumbua watu wangu. Niko na mrembo wangu, unaitwa nani mama?
Naitwa Pauline Lavenda Nabwire kutoka Bujwanga, sio port.
We.
Msamia mwene.
Mambo.
Jabu jabu jabu.
So guys, nimepata fan wangu wa Busia. Yaani nasikia tu kufly ikiwezekana. Tuende tukae hapa hivi. Tunatafuta network, msijali. Ile Notura anasema niko ndani following Swiri. Hey, Monica Kimana anasema hey, watching from Saudi Dammam hadi nikasikia wivu pia mimi nitakuja. Karibu. Karibu sana. So, anaitwa Lavender Pauline.
Nabwire.
So Nabwire kwa hapa. Catherine tuko anasema oh, I wonder what's going to happen dear. Hi Jane Taylor, mambo. Nimepata hiyo information na mimi niliambia watu kama sijakutumia video ya jana usikasirike na mimi, nilikuwa nimepeana muda kidogo ya kutuma hiyo video na nika delete. So wenye mlipata, by the way, kama ulipata sema ulipata, utumie mwenzako waone, hata kama ni picha. So kuna dem iko hivi na mtu atashangaa kwani alishikaje mimba na Waiguru hakujua. Umeshangaa kuna watu wanazalia Saudi Arabia.
Nashangaa. Hey.
Ni kubaya, ni kubaya.
Nakwambia. Hey.
So nataka kuwapea tu ombea tu yangu kawaida. Sifuna Rose anasema watching from Busia. Anatoka Busia wapi?
Anatoka Busia wapi? Mimi natoka mahali panaitwa Mumbaka.
Mumbaka. Agnes Obunya anasema gotea huyo mtoto wa home, I'm from Busia. Gotea dia, niko huko Gulf pia. Brenda Kia anasema hi mom, watching from Saudi Jeddah. Jemima Jemi anasema listening dear. Niko na hiyo pic. Mary kwamba kako na hiyo pic, tafadhali muombe. Hapa ni Kisii, mnaona vile iko evergreen. So ikiwa wewe ni fan wangu na unataka kukuja, let me know kwa sababu Lavender Pauline amejaribu sana after 5 months.
Yeah.
5 months. Amejaribu for 5 good months, haku give up lakini amefika na nimeshukuru sana. I think ni afadhali ni kuintroduce kwa system pia wewe, si ndio?
Eh, lazima.
Oh, so si usalimie Waluya kwanza na Kiluya hapa kidogo.
Mrio mtie abaluya bange. Mutuborekho maisha keyo kari katie. Efwe khurise eno bwana. Khwesi khurudahanga khubone nga khwakhecheyo.
Umesema utanipiga?
Nasema nawaambia nataka nione vile tutakuja huko.
Oh, Jacqueline Muhinda anasema Pauline mambo, tumesoma na wewe long time my dear, salimiana Deborah, niko Saudi. Jacqueline Omuhinda, mlisoma na yeye.
Tulisoma naye wapi? Nangina ama St. Teresa's ama Butula Girls wasomena ama Kisii Polytechnic ama wapi?
So Roslyn Nzara anasema nilipata picha, mwenye anataka an inbox tafadhali. Karon Chari, this is my friend anaitwa hi tu kwa hali vipi hapo Saudi? Huyu Karo ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye lakini yeye alirudi tena after kumaliza contract, so ako Saudi Arabia.
Oh.
Yeah, Sharon Cheps anasema hi mom, watching from Saudi Riyadh. Marini John anasema salimia huyu wa kwetu. Umesalimika?
Nimesalimika.
Guys, nimefurahi sana kumbe ninakuanga na Waluya fans wengi sana. Hiyo inanifurahisha, inanitia moyo. So kuna dem amezalia kwa Mwarabu. Unajua mi ni mtu wa ombea. Hi, nitumie please. Utaomba ule kwa Mboka amesema ako nayo, wenye walisema wa inbox mpaka Marini amesema ako nayo. Tafadhali kama ulipata mtumie, mimi nimesha delete, nilikuwa nimemwambia ni one day tu. So Lavender, unaweza umeitamani kuenda Gulf?
Eh.
Alafu
Nikashindwa tu place yenye naweza peleka mtoi.
Kwa Kwani uko na mtoi?
Ah, eh.
Ah.
Ah.
Guys, msiogope, pia Lavenda amepanda pikipiki na ako na mtoi. Watu wanaweza fikiria aha, kwani ako na mtoi aje? Ako na mtoi. Sawa, najua watu wanaulizanga maswali kama hizo. So, huyu demu ilikuwa hivi. Watu wenye wako Saudi Arabia wanajua kama umewatch videos za The Lucky Mum, unaweza ona nguo nilikuwa navaanga kubwa kubwa. So, huyo demu amekuwa akipewa hiyo nguo kubwa kubwa anavaa.
Oh, so
Hakuna vile hiyo mimba ingeonekana. Na unajua watu saa zingine huwa wanatudharau, wanafikiria tu umekula kupus. Sasa sasa huyo hizo kupus ni chapo unakula na tumbo inakuwa kubwa kama mwenye anakunywanga uji ya mahindi.
Oh. Kubwa. Eh.
Sasa ndio sasa huyo msichana amekaa na hiyo mimba 9 months.
Na mdosi hajajua?
Hajajua. Yeye ndio nataka kuambia watu vile amepatikana na mtoto kwa room. Sharon anasema, how can I get your number, ma'am? 0727846930. Sitarudia. Karo anasema, I'm coming April, Debra. Nirudi mwaka moja tu na nimemaliza. Karibu sana home, Karo. Aha, Winfreda Wanga anasema, hi mom, happy to see you again. Good work. Thank you. Wale wenye walipata by then na watu wana cooperate hapa, mnaweza share hiyo video. Hasa huu dem nataka kuambia alikuwa analala na kijana wa drive, kijana wa hiyo nyumba wa boss. Sasa unajua hao watoto, niliambia watu wajifundishe kufunga miguu. By the way, Saudi Arabia ukienda Lavenda, Unafunga miguu.
Unajifunza kufunga miguu.
Kama we uwezi, nyege haziwezi kukusamea, utabaki home. So sasa huyu dem alienda sasa akalala lala na kijana wa boss mpaka wakazoeana.
Oh. Oh.
Sasa alikuwa na mimba na yeye amekaa tu hapo kwa nyumba, huyo boss ajui. Clara Cheruiyot, niko poa mama. Sasa yeye amejizalisha mpaka akakata umbilical cord mwenyewe.
Hey, huyo si ni sugu, anajua hizo story aje?
Si ni mtu, si ni mama, si watu wengi ni wamama wenye wanaenda Saudi Arabia kutafutia watoto wao.
Mpaka akakata umbilical cord mwenyewe.
Sasa kitu inashtua huyu mama amepata room iko na damu na mtoto ameshikwa amefungiwa hizo ma uniforms. Unaona? Sasa wameamua kupatiana, they have decided to name the child. Imebidi akaulizwa mtoto ni wa nani, akasema ni wa kijana. So wameamua kuname mtoto na kitu tunashangaa huyu mtoto, huyu msichana, I doubt if she is in good hands at the moment. Immaculate, good evening, watching from USA, Laban Kirui. Mambo. Sasa ndio sasa huyo mama wameamua kuname mtoto, wamesema ni wa kijana wao. Unajua Mwarabu, ukizaa na Mwarabu hakuna penye utaenda na huyo mtoto.
Oh.
Huwezi enda na yeye.
Unakaa huko?
Unakaa huko, mtoto akikuwa mkubwa wanakunyang'anya, wanakuua.
Gai! Wanakunyang'anya alafu wanakuua?
Wanakuua. Na kuna wengine wanaweza kukunyang'anya mtoto na wakufukuze.
Afadhali wao kukufukuza.
Sasa
Poa.
Poa poa. Mbuya mama. So guys, msishangae tunasalimiana, tumekaa tu hapa kwa barabara kwa sababu nataka kuonyesha rafiki yangu vile huku kwetu ni kuzuri. Ijodi nilikutumia. Ijodi nilikutumia, niko sure nilikutumia after ulisema ile show nyingine hukupata. Niko damamu kama kawa. Gibo Nongeta. So huyo msichana ako na huyo mtoto amemname, sasa ako kwa safe hands. Kwa sababu kuna vitu zinafanyika Saudi Arabia watu hawawezi jua rahisi. Lakini vile nilikuwa na create awareness, mtu akiona a very sensitive information ana ni reach out. So kama huyu dem ameni reach out, atafikiria anaweza msaidia kitu kama hiyo. Of which is it's hard. It's hard kwa sababu saizi nataka watu, kama kuna mtu amewahi kuzalia kwa Mwarabu na akakuja na mtoto na mtoto alikuwa wa hiyo familia, atuambie kwa comment section. Ama wenye mmesikia watu wamezalia kwa Mwarabu, ameshika mimba ya Mwarabu, what happened to that person? Ndio at least hata she's following, I'm sure ana follow. Unaona? Ana follow. Atalani kutoka hapa ajue vile anaweza kujisaidia. Kama atachomoka awache mtoto, yani atasaidika aje because amechungwa sasa. Hajafanya kazi. This is the second month hajafanya kazi. So yeye Sasa sijui kama analipwa.
Na analipwa?
Sikumuuliza mambo ya malipo. Unaona? Kuna iko anasema no, kuna mwenye anasema kuna mtoto tunapenda kushika kwa alama. Hii huyu ako Saudi Mary kwa akasema aki na vile huku ni giza aki. Naomi Kalondo anasema you don't read my comments. Chuki ya nini? Hey, hugs my dear Naomi Kalondu. Naomi Kalondu, nitasoma comments zako kila saa. Mami, maybe wakati unaweka comments zako ni wakati nimetoka live. So unapata ukiendelea nikipata live unafikiria tu maybe sikusoma. Naomi Kalondu, Naomi Kalondu, karibu sana kwa show yangu na nakupenda sana. I love my fans kabisa kabisa kabisa. Prudence Mutai anasema hi lucky mom, watching from Saudi Medina. Naomi Kalondu, utaniambia uko wapi? Mimi siwezi chukia my fans. Hakuna kitu napenda kama my fans. The Lucky Mom family imenifanya nimekuwa very lucky. I'm getting new friends from different areas. Unaona? Mtu ametoka Busia anakuja kutafuta Lucky Mom hapa kijijini.
Imagine.
Sio kitu rahisi.
Si rahisi.
So na si uambie kama mimi ni mtu wa chuki.
Hapana, huu si mtu wa chuki. Huu ni mtu mzuri.
So wale siwezi kukuchukia my dear. So huyu mdem sasa hii ako kwa hiyo nyumba na huyo mtoto. Na mimi sikutaki kutaja kabila watu waseme Lucky Mom unachukia kabila fulani, kwa sababu haileti picha mzuri. She's a Kenyan. Lakini sasa kusema oh nianze kuleta chuki na nini na watu wa nyumbani tayari, hata kama Wakisii wananichukia. Unaona? Ndio sasa sitaki kunini. Hapo ni wapi mko? Tuko home, tuko home kwetu Kisii. Christine Odhiambo anasema Miriam Mwafugo watching from Christine anasema mbona hakumkubali kuzaa na mtoto wa boss? Hapo ni wapi mko? Tumewambia niko home. Marian John anasema I like Mama Mochi from Saudi Riyadh. Karibu sana. Naomi Kalondu, thanks dear in Doha. We utatuambia mambo ya Doha, hata nitakuja inbox tena tuongee mambo ya Doha. Nafaa nikuje Doha pia ni create awareness from Doha. So, si, hata wewe unatamaningi kuenda Qatar sana.
Dubai Na Qatar.
Dubai? Utaki Saudi Arabia?
Saudi no.
Kwa nini?
Nimesikia story mingi mbaya.
Kama umeogopa, unajua Saudi, Qatar unaweza fungua miguu na Doha, lakini hutafungua miguu Saudi, ukifungua ni riski.
Ya Saudi sitaki. Nataka Dubai ama Qatar. Penye naweza fungua.
Kwa hiyo juu sasa kufungua Saudi Arabia ni kubaya. So, hi mama watching live from Dammam, Milka Momanyi, Delphine Momanyi watching from Saudi Arabia, Riyadh, Paris Wanjiru, uko aje? So guys, ndio nataka kuambia watu by the way, msisikie hii kitu, I'm just trying. Josephine Mumbwa watching from Doha. Honorable Mary Njambi anasema mwingine arudi Kenya na watoto wawili wa Kiarabu na ball ya mtoto watatu. Thanks Baruthi Watayu, you stood with that lady and now the lady is okay. God bless Baruthi. Mnajua hiyo story ya ule msichana alikuwa ametoka na watoto, lakini hao watoto sio wa Kiarabu, wale wa Saudi Arabia. Wale ni wa Pakistan, Bangladesh, wale Waarabu wa Egypt. Ukiona mtu amekuja na mtoto Kenya, sio mtoto wa Mwarabu wa Saudi Arabia.
Wa Saudi.
Hao ni wale wa Maindia. Unajua sasa hivi watu hawajazoea, hauwezi differentiate Muhindi na Mwarabu. Hao wakikuja hapa na ngozi ya white anasema alikuja na watoto wa Kiarabu. Wale anazaa na kuna watu wanaitwa Black Saudis, kuna wa Sudanese pale wengine unapata pia ni weupe, kuna types zingine, kuna Filipino anazaa na wao, unaona? So ukiona mtu amekuja na mtoto mpaka ule alikuja na watatu mpaka na mimba, alikuwa ni wale watu wa nje. Yeye kwanza alikuwa very specific, alisema alizaa na Msudan. Aha, Malvin Selina anasema what I know, watamaliza kumtesa if you know cases of Filipino mwenye alipewa mimba na kijana, so dem akamlazimisha amuoe, but kijana hataki, akachukua na gari akamshukisha na kumuua. Si mumeona hiyo kesi ya Filipino imetrend sana. President wao anasema justice. Hiyo demu alikuwa na mimba ya 3 months. Ikiwa umewatch hiyo nini ya huyo msichana, alikuwa na mimba ya 3 months. Sasa analazimisha kijana wa bosa muoe, kwa sababu pia unajua kuna Filipino pia wanajisikianga sukari, wanaona pia wao ni weupe, ngozi yao ni nyeupe. So alikuwa analazimisha huyo kijana amuoe.
Amuoe.
Huyo kijana akampandisha gari kwa desert akamuua. Na huyo kijana saizi ameshikwa shikwa. So kuna watu walikuwa wameona hiyo kesi ya Filipino wanasema ati president wa Filipino anatetea. But reason ilikuwa ni nini? Ni secret love affair Kuwait. Hiyo ili happen Kuwait. So ukifanya hivyo utauawa. Ule Mfilipino ameuawa kwa sababu alikuwa amebeba mimba ya kijana. So huyo pia hata angeuawa ni vile tu amejizalisha. Hakuna mtu anajua, lakini sasa vile ameambiwa mtoto ni wa nani, imebidi aseme. Wamepea mtoto jina, lakini ni kama wanangoja amnyonyeshe kidogo, wamuue ama wamfukuze. Juu kuna watu wanafukuzwangwa, mtu anasema nipee mtoto wangu na amezaa na mtu wa hiyo familia. Ni very risk sana.
Na huyo anafugua, hakuna family planning huko.
Ni wewe utafanyia kutoka hapa Kenya, hakuna wao wenyewe. Mimi sijui kama kuna family planning, lakini
Na mtu akikuingia na kuingia tu live, hakuna condom huko.
Hakuna condom. Unaenda kununua condom aje?
Gay.
Hauendi kwa duka? Hauendi kwa duka.
Hautoki kwa nyumba?
Utoki.
Gay.
Unajua hiyo ni culture yao pia, wao wamezoea, wamama huwa hawatoki.
Oh.
So na tena ukienda kununua hizi vitu kwa duka lazima uwe uko na kadi fulani inaonyesha unafaa kununua. So hata CD kupata sio rahisi.
Okay. Sasa ukitoka Kenya unabeba hata box 10.
Unapitia nazo wapi? Ukifika pale na uchekiwa ama kuna wenye ukifika hivi wanachukua bags zako?
Okay. Mimi naenda kwa huku.
Waluya mtatuambia wale wenye mlienda kama mlibeba. Unasikia kama Lavenda anataka abebe. Hiyo ni serious. Felix anasema Wanjiru from Saudi Arabia unahitaji. Watching from Riyadh, njeve nayo ni mingi. Lea Moizi anasema. Lucy Ashley anasema Lucky Debra, niambie Dubai iko aje kazi ya nyumba? Siku hizi mpaka Dubai saizi wamechange, unalipia hata hiyo ya nyumba. Lakini Katari ndio wamenyima Kenyans visa. Na wale watu wenye wako Saudi mjue tu Saudi pia imefungwa, government imefungwa, imefunga for some time. So kama uko na kazi we chapa kazi yako. Hii story ya kufungua mguu sasa imekuwa too much. Jana kama umeona huyo msichana vile alikuwa amechomwa, leo ndio nimeshangaa mwingine ananiambia sasa ajui vile atafanya, lakini wakati alikuwa na mimba hiyo duration yote mimi hakuniambia, lakini wakati amezaa saa hii ameniambia. Lakini hiyo siwezi kumsaidia kwa sababu sina uwezo. Na watu wanafaa kujua prostitution is prohibited in Saudi Arabia kabisa kabisa.
Huwa unaenda unakunywa sijui jik ndio nyege zisikue.
Jiki si utakufa.
Unaweka kwa githeri kidogo.
Hakuna githeri huko by the way.
Hakuna? Okay.
Hakuna githeri, ni zile za mikepe utatengeneza. So by the way, if you are in Gulf, kuna vitu zenye huwa zinatupata tu, lakini usizoee mambo ya kuonjesha onjesha hizi masali. Juu itakuletea shida by the way. Hiyo ndio fact. So sijui Lavenda unaweza sema nini? If you have any question, naweza kupea chance pia hata wewe uongee.
Naweza ongea. Kwani nilikuwa nauliza hivi, ukienda huko na mdosi mwenyewe sasa mwenye amekuandika sasa, huyo mwanaume akwambie atakutoa kwa hiyo, kama umeenda kazi ya nyumba, atakutoa kwa hiyo kazi. Unaweza mfungulia?
Akutoa uende wapi?
Akupeleke maybe ako na mall. Juu kuna rafiki yangu mwingine pia alienda tu kwa hiyo kazi ya nyumba, akapanua na akatolewa hapa akapelekwa kwa mall, akatoka akaanza akaacha sasa kuishi kwa hiyo nyumba. Ni riski.
Wacha nikuambie, Emmanuel tu anasema niko na dem contract yake ilikuwa supposed iishe February, amekuwa mteja since 7 January. Is she trapped ama what's up? Mmecommunicate na yeye? Kama ametoroka, kama mtu ametoroka kwa kazi, wanaenda wanaharibu simu yake, haiwezi kufanya, hamwezi mpata. So hatuwezi jua, but kuja inbox yangu nipe details. Time will tell. Anasema getting you loud and clear, morning guys. Huyu anasema githeri nikatamani. Josephine Mumba ametamani githeri tayari. Murira Mafo anasema dada, wataka kubeba kondomu wacha Kenya uchape kazi.
Hai.
Amesema uache kondomu Kenya uende uchape kazi. Caroline Nyang'au anasema hapa Debra ni kufunga kabisa. Sharon Mesa anasema hello saseni. Poa sana. Miheso ni Mluya. Si umujibu na Kiluya?
Ati anasema aje?
Saseni.
Malai mno.
Milka Msote anasema guys, sasa hiyo nayo itakuwaje kweli? Mungu saidia. Damasi Mio anasema mimi niko na dem alipakwa P4 force sahi ako na mimba na akisema watamuua. Itabidi ajitafute, atafute ile njia yenye atachomoka pale. Akingoja azae tu obvious watamnyonga.
Ukizaa wanakunyonga.
Watachukua mtoto wao na wakunyonge. Lakini ni kama wanangoja huyu anyonyeshe. Na hata kuna msichana pia niliona huwa anazalia bosi wake wao wazai. So ako kwa contract lakini anawazalia, so far amewazalia watoto watatu. Wali agree. Wao wali agree na hiyo familia.
But wanamlipa poa.
Lakini ni nini? Sharon Meso ndio kufika haki. Good evening. So ulikuwa unasema ati bosi akutoa akupeleke kwa mall.
Ako na mall maybe tao. Alafu anakuambia
Si utarudishwa tu kwa hiyo nyumba tu bado. Ama lakini kama kwa town nyingine atakupeleka huko.
na mimi kuna beshte yangu alienda tu hivyo na alikaa kwa nyumba miezi 4 na akapelekwa mall na saizi akapata huko mzee hata ameoleka saizi sasa ni citizen wa Dubai.
Ni Dubai. Hiyo ni Dubai. Hiyo hapo sio Saudi Arabia.
Oh.
Hapo ni Saudi Arabia, hizo ni tofauti.
Oh.
Saudi Arabia huwezi enda na unini uolewe saa hiyo hiyo, uchukue tu nyumba yako na uolewe huko kwa contract.
Dubai huyo aliolewa tu akapata immediately hata one year haikuisha.
Na unajua Dubai sio kama Saudi Arabia kwa sababu Dubai ilikuwa ni desert, watu wametoka different countries wakakuja kuishi huko. Sio ati wako na, unajua Saudi Arabia iko na nini, yani ile family moja.
Unaona? Sio ati ni watu wametoka nchi zingine. So Dubai ukiicompare na Saudi Arabia ni kama town kubwa, ni kama capital city ya Nairobi, watu wametoka different places. So au Dubai watu wametoka Egypt, watu wametoka India, watu wametoka hizo different countries wakakuja kusettle hapo. So nini yao sio, hata rules zao sio ngumu kama za Saudi Arabia.
Oh.
Saudi Arabia wako very strict na hata sheria yao ni tofauti. Law yao inaitwa sheria. Lakini hao wengine at least wana consider maids.
Oh.
Sio kama Dubai. Dubai na Qatar ni tofauti. At least pia wanafuata rules. Bashir Muhsin anasema Irene Njoki ufunike na kifuniko ya gas. Bashir anasema yeye ako Saudi na sheria za Dubai ni tofauti, Saudi ni tight. Unaelewa?
Oh.
Gibbs Okomba South Sudan watching. Thank you. Thank you Gibbs. Caroline Yangawa anasema Saudia ni kunyima mapenzi, tunachia Jomo Kenyatta, unajinyima mapenzi.
Oh, Saudia. But Dubai.
Good evening guys. Dubai sasa hapo kuna freedom.
Oh.
Fatima, lakini pia kuna rules. Ukipatikana ukifanya umalaya umalaya unaweza kuwa deported.
Oh.
Haijakubaliwa sana lakini wacha nikuambie kwa mfano tuko na Pentecostal churches hizi nini? Tunaita aje? Hizi kama tuko na SDA, tuacha niseme tu kama tuko na SDA na tuko na hizi churches zingine Pentecostals.
Pentecostals.
Lakini si unaona kuna zingine wako na freedom, wanaweza dance, wanaweza fanya kila kitu, lakini sasa unapata SDA wako very strict, unaona?
Strict,
So Saudi Arabia utaifananisha kama SDA. Wanataka kufuata rules kabisa kabisa, sio kama hizo zingine, unaona?
Oh. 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 Nimeelewa.
Umeelewa? So Saudi imejisimamia na iko na sheria yake yenye iko very strict kama tu SDA churches.
Oh.
So Sharon, Saudi ilizaliwa na mama mmoja na baba mmoja.
Oh.
Unaona? Hiyo ni familia ya mtu mmoja na hizo zingine ni familia tofauti. Naomi Nyakero anasema hi mom watching from Riyadh, karibu sana. Bashir Muhammad anasema so I've been watching you, keep it up. Pia waambie wasikie mambo ya kukemboi. Kemboi, unajua kukemboi ni kutoroka kwa boss.
Oh.
Ukisikia sasa wanasema wanatumia hilo jina Kemboi kwa sababu ya huu mkimbiaji wetu ndio Waarabu wasielewe zaidi.
Oh. Oh.
So Kemboi nayo hatuwezi choka, tutakuwa tunaongea sana kwa sababu kuna demu amekemboi na one week na ananiambia nimsaidie vile atatoka kwa madalala. Sasa una kemboi umeshajua dalala aje? Huyo ni mtu alikemboi akiwa Kenya, ni vile tu alitaka afike hiyo country atoroke. Hiyo kesi yake ni kesho.
Tanya ukwana nchenge t-shirt ina nje mbavu kana.
Ni njoo kwa nye fans hapo, kuja usalimie fans. Nasikia kuna mtu anapita hapa anaomba t-shirt. Kuja muone kama mnamjua. Ni t-shirt tu imemfurahisha. Mambo.
Poa.
Wanakuita aje?
Everin Nyaboke.
Wewe ni Nyaboke. Unataka t-shirt?
Eh.
Hiyo tu.
Eh.
Hiyo t-shirt usisomee watu vile inaitwa hiyo t-shirt.
The lucky man.
The lucky mom.
Ah, that is nice guys, wasalimie na uambie unawapenda.
Hi guys. I like this t-shirt and nawapenda.
So guys, tuko tu kwa barabara by the way hapa home. So watu wakipita wanaona tu at least tunaongea.
Ni maziwa.
So wale wenye wanafikirianga Lucky Mama wanakuanga saa zingine mkali, sio mkali. Naongea hata na wapitaji. So Phyllis Njeri anasema sheria huku kama huwezi kaa kwa nyumba 24/7 acha tu.
Oh, eh.
Wewe ni mtu wa 24/7?
Mimi hapana.
Kwa nyumba.
Nitaenda Qatar ama Saudi, acha ningoje.
Saudi tena.
Ah, ama Dubai.
Kuna wasichana wanatoka wakiwa airport. So huyo alitoroka, anasema tu mtu akikaa one week na atoroka then it means huyo alikuwa ameshatoroka. So anyway guys, tuko pamoja. Nyaboke, tumeshukuru at least umejoin show yetu.
Asante.
Sharon Mesa anasema tunakupenda pia. Asante sana, pia mimi nawapenda. Miriam Shimuli anasema hi, I'm watching from Riyadh. Let us know more. We love you for your information. Nasikia watu wananipenda pia. Ukiambiwa unapendwa na watu wenye wajui unasikianga aje?
Unasikia poa.
So unasikia poa. Anyway guys, pia mimi nasikia poa. At least I'm open to my fans. Ukitaka kukutana na The Lucky Mum mtaniambia. So soon nitakuwa kwa one of the radio stations za Swahili hapa Kenya and I'll update you is which station, at least musikie. Lazima tung'ang'anie watu wetu, lazima tupiganie watu wetu, tuokoe maisha.
Ndio.
Saving a life is very important.
Very.
So Pauline Lavender, nitakuintroduce kwa hii system.
Yes.
Unajua unapendanga kufanya nini?
Napenda kudance na kuimba.
Huyu ni dancer na kuimba.
Eh.
We guys, kumbe hatuendi kuboeka. So Lavender anajua kudance, ni dancer mkali sana. Nitamuintroduce kwa system, tutaanza tuende nini Dubai unaweza bila commission kweli? Hapana. Hapana, huwezi enda bila commission. Guys, let's talk tomorrow. Tuko na Pauline Lavender hapa hivi, wale watu wa Waluhya, tusalimieni Kiluhya, tunawapenda na Mungu awabariki.
Bariki.
Bye.
Bye. Love you guys.
Wanasema fulusi muhimu, fulusi ni pesa. Nyuwila wila. Sijui kama ni mtu anaita ama ni Kiluhya inasema nyuwila wila.
Ibule.
Kama anaita mtu. Okay guys, tuonane kesho.